Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpendwa, karibu kusikiliza taarifa ya habari katika muda unaokufaa. Kwanza mukhtasari wake. Kongamano la kina mama uliofanyika katika mji wa Bukavu katika msikiti wa Nyawera umekusanya maelfu ya watu waume kwa wake. Ziara ya Sheikh Abdul Jabbar kutoka katika mji wa Bujumbura na kuelekea mji wa Bukavu na kuhudhuria kunako mkutano wa kina mama na baadaye kufanya ziara katika jengo la msikiti wa Nyawera. Habari kamili. Jumapili tariki 3 mwezi wa 3 mwaka 2024, kikundi cha RFMPD cha kina mama wa mji wa Bukavu liliweza kuandaa kongamano linalowakusanya waume kwa wake kwa ajili ya kuandaa mada inahusu kupokea Ramadhani mwezi wa Baraka. Mkutano ambao uliongozwa na Sheikh Maulana Abubakar Mabosha akiwa ndiye mwenyekiti wa hadhara hiyo. Mwanzoni kabisa hadhara ilifunguliwa kwa kisomo cha Qur'ani na kijana wa mufti wa jimbo la Kivu Kusini Lwano Khalidi kwa jina maarufu Babu.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Zimetolewa hutuba mbalimbali za aina tatu kwa mashekhe watatu. Sheikh Awamu Musa ambaye aliweza kuhutubia Waislamu na kuonyesha ubora wa swala kwa Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hutuba ya pili imetolewa na mufti wa jimbo la Kivu Kusini Sheikh Khalid Lwano ambaye aliamsha hisia za Waislamu kwa jambo likubwa walilofanya kwa kujenga msikiti mkubwa licha ya matatizo na shida walizozipitia katika nchi ya Kongo sawa na hali yao. Mwishoni ilitolewa khutba ya mgeni rasmi kutoka katika mji wa Bujumbura. Sheikh Abdul Jabbar alionyesha umuhimu na fadhila za kupokea mwezi wa Ramadhani, akimaanisha usitamani kufa kabla kudiriki mwezi huu wa Ramadhani. Baada ya kongamano, Sheikh Abdul Jabbar alijielekeza kunako jengo la msikiti wa Nyawera kustaajabu maajabu makubwa walioifanya Waislamu kwa udogo wao kusimamisha msikiti mkubwa kama huu. Ilikuwa ni furaha na shangwe ilithibiti katika macho yake na kuweza kuwapa hamasa kwa kumalizia jengo lao. Na hii ndio ilikuwa mwisho wa taarifa yetu. Karibu kusikiliza matangazo yetu ifuatayo. Mimi ni Upanga wa Radi.